Naitwa Abdillahi Ramadhan Nyonje, ni mrajisi wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni. Leo tulikuwa tuna kikao maalumu kati ya Baraza la Sanaa kupitia ofisi ya mrajisi na pamoja na shirikisho kupitia kamati ya uongozi wa shirikisho ambayo ipo kwa mujibu wa katiba ya Shirikisho la Sanaa Zanzibar. Lakini lengo kubwa la mwanzo ni kwanza kuangalia ule utekelezaji wa sheria ya Baraza la Sanaa, sheria nambari 7 ya mwaka 2015, ikiwa shirikisho lakini pia Baraza la Sanaa kupitia ofisi ya mrajisi, kwa sababu yeye ndiyo msajili na ndio mhusika mkuu wa kuweza kuvisimamia vyama, lakini pia na shirikisho, kwamba tuna wajibu wa kuweza kutekeleza haya majukumu ya kazi kwa ajili ya kuwasimamia wasanii kupitia kazi zao. Lakini lengo kubwa haswa ni pamoja na kuangalia ule mwenendo wa shirikisho katika utendaji wao wa kazi, kwa sababu kwa upande wetu sisi kama baraza tumeliona hilo kwamba ni changamoto kubwa kupitia shirikisho, ikiwa kwamba wao ndo watu wa karibu kuweza kushirikiana na baraza kuona kwamba ule mwenendo wao katika kusimamia majukumu yao ya kazi bado hayaendi vile ambavyo inapaswa ili kuendana na kasi ambayo iliyoko. Miongoni mwa mambo mengi tu yamejadiliwa, la moja kuangalia ile tathmini ya viongozi kupitia zile kazi zao na usimamizi wa majukumu yao ya kazi, pamoja na kwamba changamoto nyingi ambazo zilielezwa kupitia katika kikao hicho, lakini kikao kimeweza kufanikisha kutoka na maazimio ambayo mazuri ambayo yatakaweka sasa ule uwiano mzuri katika usimamizi wa utawala bora katika kusimamia wasanii, lakini pia vyama kupitia wale wajumbe wao. Tumeweka maazimio takribani kama 6 mpaka 7 ambayo haya sasa yataenda kuhuisha lile shirikisho kwa kuonyesha yale mashirikiano ya karibu na Baraza la Sanaa ili kufikia yale malengo ya wasanii ambapo kwa muda mrefu wamekuwa wakiyalalamikia kwamba hawayapati. Na kama alivyosisitiza mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba kila msanii kwamba ahakikishe kwamba anafikiwa kwa ajili ya kuona zile kazi zao kupitia tasnia ya sanaa basi zinaimarishwa zaidi. Lakini baada ya kuona hilo na umuhimu wa kile ambacho tumeagizwa na Mheshimiwa Rais, basi pia kupitia mwakilishi wake Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, naye pia ameonyesha ile utayari kuona kwamba kasi ya sanaa na sisi kwa upande wetu wa Zanzibar tunakwenda nayo vizuri zaidi, na tayari Mheshimiwa Waziri alishawahi kutuita ofisini kwa ajili ya kuona kadhia kama hizi. La mwanzo kuona kwamba wasanii wanapata fursa vipi katika kujiendeleza kiuchumi, lakini pia kiajira. Kwa hiyo kikao cha leo kimetoka na maazimio mengi ambayo yataenda kujenga shirikisho katika kuwasimamia wasanii zile kazi zao, kwa sababu hawa shirikisho ndio mama, shirikisho ndio baba katika kusimamia hivi vyama, ili kuona kwamba mustakbali wa sekta ya sanaa kwa upande wetu basi unakwenda kasi zaidi.
Naitwa Mohamed Abdullah Lati, Rais wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar. Tumeyapokea kwa sababu bahati nzuri yale maamuzi waliotoa kwenye baraza ndiyo siku zote kiu yetu. Jua kazi nyingi zinataka kushushwa, kazi zinataka mashirikiano, kazi zinataka kuwekwa wazi, kwa sababu utawala bora hakuna kitu ambacho kinachofichwa, kila kitu kinataka kiwe wazi, ndio maana utawala bora. Sasa ili tukitaka tuende shirikisho hili, haya yaliyoazimio haya ndiyo tulikuwa tukiyataka wengine. Na nashukuru leo, unajua kila jambo, kila tatizo usifikiri kwamba lina madhara. Kuna matatizo mengine hayana madhara, bali ndani yake yana faida. Kwa hiyo changamoto zetu na matatizo yetu leo ndani yake yamekuja kuleta nini? Faida na tija. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumetoka hapa na ndio kiu yangu kwamba kukutana na viongozi wa kamati ya uongozi, wale makatibu na wenye viti, tujue wapi tunaanza na wapi tunamalizia. Kwa hiyo mimi nashukuru leo tumefikia hatua nzuri. Nataka niwaambie tu kupitia kikao cha leo sasa kila mmoja kajua wajibu wake na kajua kazi yake. Bahati nzuri kuna watu wengine, sisi wengine hatutaki semina. Inaambia semina naona kwa nilipotokea. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunalishukuru baraza, tunashukuru mrajisi kwa alichokifanya. Acha mwendelezo wake huu wa kikao hichi uonekane na faida yake na matunda yake. Mimi nadhani baada ya kikao hichi tunaenda kuona matunda, kwa sababu hata kuna stori nyingine tumezisikia hapa za kutoka baraza na wizara zimetupa Hamu na nguvu. Wakati mwanzo tulikuwa tunaomba tu eti pesa mfuko wa wasanii milioni 60, lakini tunakuja kuambiwa bilioni 5 serikali wameweka. Lakini pia viongozi wetu kwa imani yao wamesema bilioni 5 ni dogo, wameomba mpaka at least bilioni 10. Kwa hiyo sasa unaona mengine tusingekuja kuyapata. Na nuru sasa tumeiona kwamba kazi yote tulikuwa nayo tunajitolea, hii kazi ya kujitolea tu. Kwa hiyo serikali inakuja kwenda kutufunua macho zaidi na kwenda kutupa nguvu. Kwa hiyo niseme kwamba kikao hichi faida yake na matunda yake ya awali tumeona ndani ya kikao, lakini tunatumai tunapokwenda huko tunaenda kufikia malengo tuliyokusudia. Mwenyezi Mungu akatuweke sawa, Mwenyezi Mungu akatuweke wazi, Mwenyezi Mungu akatujalie pale tunapokoseana basi tuambiane ili mambo yaende.
Naitwa Ali Simba Abdullah, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar. Ninafanyia kazi sanaa zote Zanzibar kupitia vyama mbalimbali vya sanaa. Kwanza kabisa kikao chetu cha leo kimetokana na sosi ya sisi viongozi wenyewe wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar. Tunaona kwamba hapo mwaka sasa hivi tulikuwa kidogo kuna mambo hayaendi sawa, watu wanavutana, kuna mambo mbalimbali ambayo yaliyokuwa yamejitokeza, lakini mimi kama mtendaji nikaamua tufanye vikao tujitathmini, kuna tathmini gani. Lakini baada ya kuwa kuna mambo yalikuwa hayajakaa sawa, na hayo yote ni kwa sababu ya kila mmoja ana maono yake, labda pia alikuwa na matatizo yake ambayo alikuwa anamkosti. Lakini sasa baada ya kuona hivyo, tukaenda Baraza la Sanaa, Baraza la Sanaa kupitia mrajisi wa Baraza la Sanaa ambaye yeye ni mlezi wa Baraza la Sanaa kwa nafasi yake, kwa sababu ndo msajili wa hivi vyama. Kwa hiyo baada ya kumpelekea yeye, akaona ipo haja ya kuitwa. Tulivyoitwa sisi ndo tukaanza kidogo kuongea mawili matatu ambayo yalikuwepo kwa pamoja na kama ambayo yalikuwa yamepita. Kubwa ni baadhi tu ya viongozi ambao walikuwa hawana elimu juu ya nafasi zao, lakini kuwepo kwa ile hamu ya ufanyaji wa kazi. Sasa tumetakiwa tufanye kazi kwa taratibu, lakini pia ihakikishe kwamba kila mtu anafanya kazi kwa nafasi yake. Na tumeona matatizo ambayo yalikuwepo makubwa, sio kwamba labda ya kiutendaji, kwa sababu mambo ya kiutendaji yanakwenda, lakini tunaweza tukapanga mambo, lakini mwisho wa siku unakuta baadhi ya viongozi wanashindwa kufanya. Lakini nimeona kwamba wapo baadhi ya wasanii walikata tamaa kutokana na yale mambo ambayo yalikuwa yameenda ya kiserikali. Lakini baada ya leo pia kueleweshwa jinsi gani yale mambo sasa yamefanywa kazi, tumeona kwamba watu kidogo wamepata hamasa na kamati ya uongozi yote imetoka pamoja ikiwa ina lengo moja, na tumemuomba rais aache mambo yake yote, rais wa Shirikisho la Sanaa, maana yake aache mambo yake yote, ahakikishe kwamba yeye kama kichwa sasa hivi hili shirikisho sio la kusema kwamba labda akae aitwe baadhi tu ya nini, ahakikishe kwamba anasimamia kwa nafasi zote ambazo anatakiwa awepo, kwa sababu bado ndo kwanza changa na vitu vingi ambavyo tunaendelea kuvisimamia.